Tulitoa ruhusa muendelee, lakini mlisema ni muhimu kupata salamu za rais ambazo nazileta. Niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye angependa kuwa nanyi alasiri hii kushiriki kwenye safari ya kumsindikiza mama yetu mpendwa wetu Mama Gachuma, lakini alinituma kufanya shughuli hii leo nikiungana na nyie. Na kwa hiyo Mheshimiwa Gachuma, watoto wa marehemu, ndugu na jamaa, mpokee salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama ambavyo nimekabidhi rambirambi kwa Mheshimiwa Gachuma, basi naamini wanafamilia mtazipokea kupitia kwa mzee wetu. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma kueleza kwamba baada ya kuwa amepokea taarifa za msiba huu, na kwa kuwa yeye binafsi amefanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Gachuma, na wakati wote hapa wasifu unaotolewa ni wa Mheshimiwa Gachuma, tunaamini marehemu kwa kuwa ni mke wa Mheshimiwa Gachuma, yote haya yanayoelezwa yanahusu pia mama yetu mpendwa ambaye ametutangulia mbele za haki. Na mimi nataka niongeze kwa kueleza kuwa kwa upande wetu wa serikali, Mheshimiwa Gachuma ambaye leo tumemkimbilia hapa kwenye tukio hili zito la kuondokewa na mke wake, Mzee Gachuma amekuwa na msaada mkubwa kwenye serikali. Tumefanya kazi naye ndani ya serikali akiwa si mtumishi bali ni mdau wa maendeleo kwa kiunga mkono serikali, na kwa historia yake hajaanza leo. Awamu mbalimbali yeye amekuwa mshiriki mkubwa wa maendeleo kama mwekezaji kwenye sekta mbalimbali za viwanda, lakini pia sekta ya kilimo. Na eneo hili kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndilo ambalo tunaweza tukamshukuru mchango wake kwa serikali, na kuja kwetu leo ni alama tosha kwamba tumekuja kwa mtu ambaye tumekuwa naye wakati wote kwenye shughuli mbalimbali kwenye serikali. Mheshimiwa Gachuma, mbali ya uwekezaji wa viwanda, lakini kwenye kilimo ameshiriki sana katika kulifanya zao la pamba kwenye mikoa hii ya kanda ya Ziwa kuwa na soko endelevu. Lakini pia ametuongoza katika kuhakikisha kwa wananchi wa eneo hili hawaliachi zao hili. Mnakumbuka wote hapa katikati zao hili lilidorora kidogo, lakini yeye alikuwa muhimili mkubwa kwa wakulima kuwasisitiza kuendelea kulilima zao hili. Kwa hiyo tunapokutana hapa sisi serikali tunatambua sana mchango wake na tunaamini ataendelea kuungana na serikali. Hata ujumbe wa Mheshimiwa Rais ambaye pia alishapata nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya simu. Sisi tunapokuja hapa kuleta ujumbe ni kuwafahamisha tu waombolezaji wenzangu kwamba msiba huu kwetu ni mkubwa. Nguvu alikuwa anaipata Mheshimiwa Gachuma alikuwa anaipata kutoka kwa mama yetu. Miongozo iliyompelekea kwenye mafanikio aliyoipata alikuwa anaipata kutoka kwa mama yetu. Kwa hiyo msiba huu unatugusa pia sisi serikali, kwa sababu mama huyu alikuwa mchango mkubwa kumfanya Mheshimiwa Gachuma awe mstari wa mbele kwenye mipango yake na shughuli anazozifanya ambazo alikuwa anaunga mkono serikali. Ndugu waombolezaji wenzangu, nami pia binafsi Naungana na Mheshimiwa Rais kutoa salamu za pole kwa Mheshimiwa Gachuma na familia yake. Mheshimiwa Gachuma nafahamiana naye kwa awamu tatu za serikali, kutoka awamu ya 4, ya 5 na sasa awamu ya 6. Tumeshirikiana naye sana katika ushauri wa mambo mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Gachuma, pole sana. Watoto, ndugu na jamaa wa karibu, poleni sana. Serikali iko na nyie, tutaendelea kuwa na nyie, tutaendelea kumpa ushirikiano baba, lakini pia watoto kwa namna mbalimbali hapa mkoani, lakini pia na shughuli zake za Comrade Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi ameeleza mengi kwa upande wa chama na mchango wake. Hayo yote ya upande wa serikali na chama ndio ambayo kiongozi wetu mzee wetu Gachuma ambaye ni mkiwa wa mke wake leo ndio ambayo anafanya kwa kushirikiana na sekta zetu zote. Ombea mama yetu kuendelea kuenzi yale mema aliyotuachia mama yetu, lakini pia kuhakikisha kuwa ya mama yetu ana mzee Gachuma na watoto wake kuendelea kuwa nayo karibu, ili iwe njia kuwafariji mzee Gachuma na watoto wake.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.